Hii ni kweli kabisa. Unajua kuna ugonjwa mmoja unaitwa kidney stones, tunaita nephrolithiasis. Hii inatokea ni kwamba panatokea mtu anapata mawe ndani ya figo. Sawa? Yale mawe yanaweza yakakaa kwenye figo au yakakaa kwenye ile njia ambayo mkojo unatokea kwenye figo, kwenye zile calyces na nini, au yakakaa kwenye ule mrija unaitwa ureter. Ureter ni mrija ambao unachukua mkojo kutoka kwenye figo kupeleka kwenye kibofu cha mkojo au kutoka kwenye kibofu cha mkojo kwenda nje. Inaweza kakaa kwenye moja kati ya hizo ya nje inaitwa urethra. Sasa haya mawe kwenye figo, kikubwa mimi nachotaka ufahamu hapa ni dalili. Sana sana kwa wanaume. Sawa? Mtoto wa kiume unapopata UTI ambayo inajirudia rudia sana, ni kijana uko vizuri, lakini unapata UTI mara kwa mara, tumbo linauma au wakati mwingine kama mgongo unauma, afu maumivu yake yanashuka chini hivi. Wakati mwingine unaweza ukaenda haja ukahisi kama vile kuna jiwe limedondoka kwenye sinki ya choo. Mtu anambia nimeenda kukojoa, maumivu makali sana wakati nakojoa, alafu nikahisi ding, kitu kimedondoka kwenye sinki. Mara nyingi inakuwa ni kwamba unapata dalili za mawe kwenye figo. Sasa haya mawe huwa yanatokana na nini? Moja, unakunywa maji machache. Unakunywa maji machache sana. Kwa kunakuwa na high concentration ya zile electrolytes, mfano kama vile madini kama calcium, uric acid na wenzao yana accumulate, yanaanza kukusanyana, yanatengeneza lile jiwe. Kwa maji mtakuwa unywe mengi sana. Hilo ni la kwanza. Hata kwa wale ambao wanakuwa na mawe, wakinywa maji mengi inakuwa ni rahisi wao kuyaflush yale mawe. Lakini pia kitu kingine ambacho kinasababisha hii ni utumiaji mwingi wa nyama, nyama nyekundu hususan. Sasa tunaweza kuelezea sana mambo mengi, lakini just fahamu kwamba unatakiwa upunguze nyama nyekundu. Kingine ambacho kinatokea hapo ni kwamba watu ambao wanatumia supplement nyingi, mtu anatumia supplement za calcium, kijana ambao ungekula tu labda ungepata chakula diet nzuri, usingekuwa na haja ya kutumia a lot of supplements. Zile supplements zinakuwa na high concentration za calcium na madini mengine ambayo unaweza kutengenezea mawe. Kingine pia ni hizi supplements hata za vitamins, especially vitamin C. Amini usiamini, nayo na participate kwenye kutengeneza haya mawe na mtiririko wake of course ni mkubwa sana. Lakini pia inaweza ikawa ni risk factor kwa mtu ambaye labda ana kisukari na magonjwa mengine ya metabolism, sawa? Kwa hiyo yote haya nao wenye high uric acid, hizi gout na nini, inaweza ikawa ni risk factor. Sasa kinachotokea sasa ni kwamba kijana anaweza kawa anapata UTI ambayo inajirudia mara kwa mara, au anaanza kupata UTI kwenye figo, yani ile infection ya mkojo na ile infection kwenye mfumo wa mkojo unafikia kwenye figo, tunaita pyelonephritis. Ile ikijaga inakuwa na maumivu makali sana kwenye tumbo, tunaita acute abdomen, ambayo ile maumivu yanatoka kwenye eneo la tumbo upande wa kulia au wa kushoto, la upande wa kulia au upande wa kushoto, au linaweza likawa kwa nyuma mgongoni, yale maumivu yanashuka. Kwa hiyo inaelekea kwenye groin huku tunapata sehemu za siri, au akawa anapata zile UTI kali zinampa mpaka homa, anapata kutapika na nini, vitu vyote hivi kwa ujumla vikiungana vinasababisha hiyo hali inaitwa pyelonephritis ambayo inakuwa ni moja kati ya dalili za.